Asante sana, asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuchukua fursa hii adimu na adhimu kujumuika nasi kwenye kipindi hiki cha Dau la Elimu hii leo, ikiwa basi tuko kwenye sehemu ya pili hivi leo kipindi hiki tunapozungumza kuhusiana na vyuo vikuu na mtaala mzima katika vyuo vikuu na mabadiliko ambayo yanapendekezwa. Unasikia kwamba sasa wapo wale ambao wanalaumiwa kwamba wanapoingia katika wizara ya elimu wanajaribu kujipiga vifua na kadhalika. Ndipo sasa jopo hili ningependa kuwadadisi zaidi, na naja kwako Daktari Festo Ndonye. Miaka iliyopita, miaka ya nyuma kidogo, mimi nilipokuwa darasa la sita huko nyuma, nilikuwa najua kwamba Egerton University, when you hear of Egerton, you know of agriculture and something whatever. If you heard of education, ni Kenyatta University. Moi University was education also.
Forestry, fishery.
Hapo. Siku hizi ni bora liende, kila mtu anataka awe na kozi kila mahali. Madaktari wako kila mahali. Kila chuo kikuu kinafundisha udaktari na kadhalika. Ujui uone kama hapa labda ndio tumeteleza, ndiposa basi kuna haja ya kufanya hii unaleta maja ndio tuone vile kunaenda.
Na hapo ndio mi naona na mi nitasitisha ya kwamba universities zote ni mali ya serikali, ni mali ya wananchi wa Kenya, ni mali ya wananchi wa Kenya.
Ndio.
Kwa nini tuende university 20 wanafunza mambo ya ABCD badala ya kuachia university moja? Na wakati huo ni wakati ambao mtoto anatakiwa awe exposed, yani apelekwe mahali fulani. Tungekuwa na universities, na that's why we are talking of vitu tatu. Kwanza tuone ni challenges gani, okay, tuko nazo kwa higher education. Ya pili management, alafu tufuate procedure. Okay, tukifuata hizo tatu, hakuna mtu atasema huyu ako na tamaa, huyu ako na nini, kwa sababu kile kitatokea itakuwa mali ya Kenya. Na kwa hivyo, kwa nini tuwe na agriculture kwa kila university na pengine lecturers ni wachache, wengine pengine watoto wengine hawana equipment? Kile tungefanya ile tunaita restructuring. If it depends on the terminology and the grammar. If it is restructuring or merger, we are saying tukiwa na bodi moja ambayo imechaguliwa na Kenyans, keti chini tuone vile tutafanya university yetu, I mean higher education yetu Kenya kuwa accepted and respected and appreciated internationally. Na degree ambayo ile inatoka ikiwa ni agriculture ni degree ambayo kila mtu duniani anajua hii ndio degree ya Kenya. Mpaka hata mimi ningependa tuwe na huduma namba ya registration ya wananchi, wanafunzi Kenya. Huduma namba.
Huduma namba.
In such a way ikiwa ni agriculture, si ati Mombasa wako na yao, Wajir wako na yao, it is controlled like the way TSC number ya kila mwalimu inakuwa controlled. ID number ya wewe na mimi inajulikana na serikali. Certificate ya agriculture kutoka University K, registration this, na ingine kutoka University Z, we may not even control ujue quality iko aina gani. Si kwa nini tuwe ikiwa ni curriculum ya agriculture tunapenda hii na hiyo tu approve kama serikali na kama Kenyans, na yule ametoka tunajua ni ability yake ni the same hata akiwa ametoka wapi. Ikiwa that way, and that's why I'm saying the buildings, the homes in the name of universities, si ati mimi nasema sifungwe, lakini nasema management na curriculum iwe standardized. Iwe standardized. Ikiwa ni education, first class wa University K na first class wa University Z, sisi tunajua ni the same. Okay? Na ndio naona hii ambao upotofu, mimi itatumia hiyo neno ya university moja inapatiana degree 20 ionekane inafanya kazi. Na ingine kwa sababu wanataka standards wanapatiana moja na lugha ni kwamba hawafanyi kazi. Okay? Sasa ikiwa mtoto wako amepewa certificate ya bure na mwingine amefinywa awe mwananchi mzuri na amekaa sana, is that morally right or is it legally right? We are talking of moral rights and the legal what? Rights. So morally, let us have the product we call Kenyans, which can be respectful internationally.
Ndugu Bondo, naja kwako kuhusiana na swala hili kwamba Mi nadhani natofautiana na serikali inapokuja katika swala zima la kuvipunguza vyuo, manake idadi ya Wakenya pia inaongezeka na wanafunzi wanaofuzu katika shule za sekondari pia wanaongezeka. Kwa hivyo yale mabewa yaliongezwa kwa sababu ya idadi pia inaongezeka. Tunapopunguza basi ina maana kwamba nafasi za kujumuika na vyuo vikuu pia zitapungua.
Ni kweli, kwa sababu wakati unapopunguza una maana kwamba zile facilities ama niseme kwamba zile maeneo ya kusomea yatakuwa na watu wengi.
Naam.
Na jambo ambalo hatujui wakati tunaposema hivyo ni kwamba unapounganisha, je, utaongeza wafanyakazi hapo ili waweze kuwashughulikia wanafunzi ambao watajikuta wakiwa wameungana mahali pamoja? Na unapopunguza ama unapounganisha vyuo hivi, je, gharama ambayo unalenga nini hasa? Unapolenga kupunguza matumizi ya pesa, je, hayo matumizi ambayo unapunguza yanaweza kuiana na athari ya kuwakutanisha watu wengi kusoma mahali pamoja?
Yes.
Kwa hivyo mimi naona jambo ambalo daktari amesema kuhusu namna ya kudhibiti yanayoendelea, ambapo wale ambao wanasoma, kwa mfano jinsi ulivyoanza kwamba wakati tukisoma tulijua kwamba chuo kikuu cha Kenyatta ukienda ukifanya elimu, ukisomea ualimu chuoni Kenyatta utakuwa mwalimu bora. Ukisomea mambo kama hayo tunafaa kuyazingatia.
Yes.
Sasa hivi tunapozungumza, kila mtu duniani, ulimwenguni, anajaribu kulinganisha elimu yake na elimu ya Ufini, Finland.
Yes.
Na jambo ambalo unafaa kujua ni kwamba Ufini ni nchi ambayo ina vyuo vya kategoria mbili. Kuna vyuo vingine vyuo vya kawaida ambavyo vinafunza masomo mengine, na kuna kategoria nyingine ya pili ya vyuo vya sayansi na teknolojia. Na ukilinganisha idadi, vyuo vya kawaida ni karibu vyuo 13 peke yake.
Ndio.
Alafu vyuo vya sayansi na teknolojia ni vyuo 23. Kwa nini serikali hiyo imeamua kuweka vyuo vya sayansi na teknolojia kuwa vingi kuliko vyuo vya kawaida? Na hayo ndio mambo ambayo tunafaa kujiuliza. Je, tunalenga nini hasa? Tunalenga kuendelea, wao wanalenga kuendelea kiteknolojia, wanalenga kuendelea kwa njia nyingine. Kwa hivyo wameamua kwamba wataenda njia hiyo. Na sisi hapa tunaposema kwamba tunataka, kwa mfano tunataka vyuo vyetu viwe na umahasusi wa ufundishaji.
Yes.
Je, ule umahasusi, lengo letu kama taifa ni nini? Tunataka kujulikana katika mambo nyanja gani hasa? Tunataka wanafunzi wetu waegemee upande gani? Na tukiamua kwamba sisi tutakuwa nchi ambayo ukitaka masuala ya kilimo utakuja Kenya. Ukitaka masuala kwa mfano ya teknolojia nini katika eneo hili utakuja Kenya.
Yes.
Tunafaa kujua ili tuwe na malengo yetu kama taifa, na lengo hilo litatuelekeza katika kule kuweka kategoria za vyuo. Na ili chuo kipate kuidhinishwa kuendesha shughuli zake, lazima ijulikane vyema kwamba chuo hicho kina uwezo.
Naam.
Kina uwezo ambao unaweza uwezo ambao unaweza kubainika kutokana na labda wale wanaofanya kazi hapo, wahadhiri wake, kutokana na facilities nyingine ambazo zinahitajika katika ufundishaji kwa jumla. Kwa hivyo si swala tu ambalo tunasema kwamba tutaamua tuseme kwamba hiki chuo cha Kenyatta leo kitakuwa cha elimu, hiki chuo kingine kitabaki cha nini. Tunafaa kuangalia mambo mengi sana. Naam.
Ndugu Rugara, sijui kama mmeshashauriana labda mkaandika mkaweka kwa maandishi kwamba serikali mnaongea hivi lakini sisi tuna mwelekeo huu, mtazamo wetu ni huu.
Yes.
Nyinyi mshawaongea ama mnaongea tu hapa tu lakini hamjaweka kwa maandishi?
Okay, first of all tumeweka kwa maandishi. Jana tulipeleka petition parliament concerning the same issue of merger. So Tumefanya press conference, of course, to inform the public about our position. Na lakini I want to go back a bit to historical perspective, current understanding and the future. Historical perspective is that we all agree that the best managers were most of the companies in the world are from Kenya. South Africa, Vodacom, America, they are Kenyans are distributed across the world.
Oh.
And you visit them, even you will see them in every country, and they are doing very good. Hao ni watu walisoma before the commercialization of education. Commercialization of education came with the parallel degrees, SSP programs and all that.
Ndio. Commercialization of education sasa unamaanisha nini kwa Kiswahili?
Ilifika mahali wakati parallel degrees were introduced, universities ziliachana na their core courses, zikaenda kwa courses zile ambazo zinaleta pesa haraka, zikaanza kufungua campuses all over, and the UASU is in record ikisema those campuses are compromising quality of education.
Biashara. Ndio. Na ndio maana mnaambiwa mfanye merger basi.
So now we have no problem, but we want restructuring, not merger, because mergers mean different.
Mvitoe. Yes. Restructuring, not merger. Yes.
Now, what nilikuwa nataka kusema hivi, wakati universities zilianza ku commercialize education, Ministry of Education was just quiet, just watching. I believe, and I can start to be corrected, Mavice Chancellor wakitengeneza pesa mingi huko kwa parallel program walikuwa wanaleta kwa Ministry of Education, they share with the people, managers of those. That's why walikuwa wanafungua campuses hata juu ya bar.
Hayo ni madai bana, huwezi ukathibitisha.
Hapa chini ni bar, hapa juu ni university campus.
Hayo ni madai tu. Huwezi ukadai hivyo alafu bana watasema dau la elimu watu wanadai, wanatoa madai.
Okay, I start to be corrected. I was very categorical. Now, after commercialization of education, somebody came and noticed the problem. Maybe Matiang'i, I think it's Matiang'i. And he tried to collect that.
Oh.
But now, ukitaka kuheal a cancer, hukati nyama unatupa. Lazima uangalie hiyo kansa imeenea aje, ndio ujue kama ni kukata ama ni chemotherapy ama ni radiotherapy ama ni gani utatumia. Because ukikuja tu na clandestine method ya kutibu shida na imekuwa for a long time, haitahasaidia. Kwa hivyo nataka kusema hivi, wacha kuwe na task force.
Ndio.
Na Ministry of Education, I think it needs to shape up. Hii mambo ya kuimplement something before you form a task force, then you form a task force to check how it should have been done when you have already done it.
Yes.
Saa hii wanataka kufanya merger. There is no task force. There is no, the Universities Act 2012 has not been amended to accommodate merger. Currently, the Universities of Act 2012 talks about a university in every county, and with the preference to the counties which has no university. Now, politicians have joined the merger debate. Duale amesema hamwezi fuga Garissa, fugeni zingine zote, lakini Garissa muache. So what we are saying, we are using the long terms to do the right thing.
Naam.
There is need for restructuring. Let universities, one thing I want to say to maybe to collect Dr. Donye, universities are supposed to maintain autonomy. Autonomy means a university is supposed to be unique in the way it does things. And that's why universities are supposed to be managed by bodies like Senate. So that university like JKUAT was known for agriculture and technology. Iachane na hii mambo ya degree hizi zingine. Wacha Kenyatta University ipeane education. Siku hizi Kenyatta University iko na engineering, iko na education, because kila wako na hata law Parklands, wako na campus hapa Parklands.
Hata wako na law. Si wana law.
Hata JKUAT iko na law hapa Karen. So, Egerton University was known for agriculture. University of Nairobi is a campus. It has many campuses, each with its unique. You can imagine if you find law being offered at Upper Kabete campus where they are doing, and you know they can do that if they need money. But now, for them to remain focused on what is necessary, they have to remain. So what I'm saying, let universities continue to be built, to be increased, that every county has a university. But because, let me tell you something, 10 years ago, we only had 100,000 students, university students.
Yes.
Now, we have almost 600,000 students. 2030, We expect 1 million students. Where will they go? Already, the universities we have, they have started sending students to private universities, which is something we are really not happy with as UASU, because we are wondering, why do you take universities, public students or government-sponsored students to public university, and you are closing public universities? What is the guiding principle? Are these people shareholders in these universities? We are asking ourselves some of these questions. Are there powerful forces who are running public, private universities, who are also, who have been managed to penetrate the government, and they are making long policies? Let education is a sector that affects every homestead in this country. It has to be handled carefully and diligently and decisively.
True.
Thank you.
Daktari.
Yeah, mimi naunga mkono vitu fulani ile brother yetu amesema. Na wakati nilisema autonomy, hiyo sina shida nayo. Tukienda kwa secondary school, hakuna secondary school ambayo ina school board. Okay? Hata some countries like in Britain, every you mean, school, even at lower level, they have their school board which decides which curriculum to be offered in that school. Okay? To an extent, hata wana decide ni walimu wa aina gani wanataka. Kwa hivyo wakati nasema merger, kile nilikuwa nasema ni hii. Mimi kama vice chancellor, nikiwa nini, hata nikiwa lecturer, niwe controlled by a centralized body. Okay? Ambayo ikiwa hii university campus haina watoto wanafunzi wa aina hii, centralized body can transfer me mahali ambako kuna wanafunzi ambao ana mwalimu, a lecturer. Si ati that university vice chancellor and the council can say huyu ni mwalimu wetu, hawezi akaenda. Na pengine anafunza mtoto mmoja na wengine kule 20 hawana mtu.
Wanaumia.
Okay?
Yes.
Kwa hivyo every tukiwa na hata 2-3 vice chancellors in Kenya, hatuwe na universities hata ikiwa ni 40, lakini siwe controlled in a way that hata huyu vice chancellor anaweza toka akawa in charge of the other university. Si ati hii ni mali yangu na nitakaa, I have to please people to keep me here. Okay? We are talking of professionalism and we are talking of structure ambayo una serve Kenya, not a group. Okay?
Not a group.
Yeah? So, mahali ninasema mambo ya autonomy, we are talking of hiyo task force, task force, task force.
Yes.
Ili kila Kenya ijue shida ile tuko nayo ni hii na tunaweza kutatua namna gani kama Wakenya, si kama mimi Dr.
Yes.
Ndonye.
Aha.
Okay? Kwa sababu siwezi nikajua kila kitu na siwezi nikawa kila mahali. Na kile kitatokea ikiwa tuko na task force ni kitu ambacho Wakenya watakubali. Na task force nayo iwe also neutralized in a way that is representative.
Ndio. Aha.
Ina represent interest ya Wakenya wote.
Naomba uingilie kati.
Na ningependa kuzungumza kuhusu swala ambalo daktari anazungumzia kuhusu kuwa na central body. Hilo ni swala ambalo kwa kweli naona kama litakandamiza. Kwa maoni yangu ni kwamba litakandamiza jinsi alivyosema utendakazi na uhuru wa vyuo, kwa sababu sasa hivi tunapozungumza tunaona kwamba mambo yote ambayo tunayajadili hapa kuhusu merger yanatokana na wizara moja tu, na watu wanalia kwamba mtu mmoja anajaribu kulazimisha mambo.
Ndio. Ndio.
Sasa tukianza kuenda tena njia hiyo kwamba tuwe na mtu mmoja tumpe nguvu sana ya kuweza kufanya mambo ambayo yanaendelea, tunajiuliza, je, kazi ya tume ya elimu ya juu itakuwa nini? Kile ambacho tunafaa kuangalia ni kwamba je, tuna mifumo sasa hivi tunapozungumza ambayo inaweza ikatekeleza wajibu wake ipasavyo kuhakikisha kwamba haya yote ambayo yanaendelea mabaya ambayo yanaendelea vyuoni hayaendelei.
Tuna tume tayari ambayo ina wajibu wa kuhakikisha kwamba wamedhibiti yanayoendelea. Tume hiyo ndiyo inayofaa kupewa nguvu na iangaliwe iwapo kuna udhaifu fulani ambao unajitokeza katika utendakazi wake, ni huo udhaifu ndio unafaa kushughulikiwa. Lakini tukianza kusema kwamba vyuo vitakuwa vinaendeshwa na halmashauri moja, naona kwamba hapo tutakuwa na ukandamizaji ambao hautaacha utendakazi kuendelea vizuri katika vyuo. Naam.
Maybe I should make a comment on that. Eh?
Naam.
Well, okay, first of all, you cannot equate CUE with the TSC.
Naam.
CUE is ile mamlaka CUE imepewa ni kidogo sana na very limited. Eh? We also as UASU tumekuwa tukiadvocate for a body, for a university commission, University Education Commission, ambayo itakuwa ina manage like hiring, like now you've seen the Vice Chancellor are being hired by PSC. In a manage hiring even of staffs. The purpose for that, it can inaweza saidia kustem tribalism in universities. You find ni gumu, one university has over 80 or 90% members of staff are from the same university, are from the same tribe. So that body can help that. Eh? Pia mambo ya remuneration of staffs. In many countries like Finland you are talking about, they remunerate teachers much more better than almost any other employee of the government. The reason is they determine the future of a country. Education levels determine the future of a country. So when you remunerate the people who produce manpower well, you are sure of a good manpower. When the people who produce manpower are demoralized, underremunerated, and living in poor conditions, you don't expect a good manpower. Now, let me give an example. Again, on transitions from one system to another. Me, I'm an 844 product, but I was at the junction of the old system to the new system. It just caught me when I am just... Nilikuwa nimeingia tu standard 7 nikiexpect mtihani, nikasikia standard 8 inakuja. So nikaenda standard 8. What I want to say is this. That transition was virtually seamless to me. So I'm wondering, why are we having such a lot of hullabaloo about CBC and 844? Yeah, I mean, changeover. You know, there is a problem. I don't know whether it is the way it was managed or it is what. But what I'm trying to say is this. We should plan in advance for things. We should give things time, because you learn, even however much you have prepared for any transition, you learn a lot when you are doing the actual implementation. All of us have been in a wedding committee in one way or another. You always find even the last day, you have something you have not done.
Asante. Asante. Asante, asante, asante sana, asante sana mpenzi mtazamaji. Bwana Rugara amenifurahisha sana. Maana akisema yeye alikuwa anajiandaa kwenda form 1. Akaambiwa kwamba bwana wewe endelea mpaka hadi darasa la 8 sasa bwana. Kwa hivyo mabadiliko yanapokuja basi yanakuja na mambo yake tu, ambapo wengine wanaathiriwa, wengine wanafaidi na kadhalika. Kwa hivyo hii leo tulikuwa tunazungumza kuhusiana na masuala yanayoibuka katika vyuo vikuu nchini. Na swala hili kwamba vyuo vikuu viwe vichache ama viwe namna gani, tumesikia wakitoa mapendekezo mazuri tu kwamba chuo kikuu fulani kijulikane kwamba kimebobea katika taaluma fulani na mambo kama hayo. Kwa hivyo ni mambo mazuri tu ambayo yamejitokeza hapa, ni kwamba hatutofautiani kwamba eti tumekataa kwamba mambo haya yasifanywe, lakini wanasema kwamba restructuring, ule muundo ndio uwe mzuri tu, muundo ambao unakubalika kwa Wakenya wote na kwa wadau wote wa elimu. Wamekuwa wageni wangu hapa Daktari Festo Ndonye, Mwalimu Fred Obondo na ndugu Muiga Rugara kutoka UASU.
Muiga Rugara.
Jina langu ni Franco Otieno. Hadi Jumamosi ijayo, kipindi cha Dau la Elimu ni kipindi chako na mimi. Kwa heri. Bwana.